Kuturoza, KTN.
Tangu mwanzo wake, redio imeendelea kuwa chombo muhimu cha mawasiliano humu nchini, kikitoa habari, elimu, burudani na kuunganisha jamii. Miongo kadhaa baadaye, bado ina nafasi ya kipekee hata katika enzi ya ukuaji wa mfumo wa kidijitali. Hata hivyo, kwa kuibuka kwa teknolojia ya akili unde, yani AI, maswali yameibuka kuhusu iwapo teknolojia inaongeza ufanisi katika uzalishaji wa maudhui ya redio au inaleta changamoto mpya za kimaadili. Wakizungumza jijini Nairobi, wadau wanaonya kuwa ingawa teknolojia ya AI inarahisisha shughuli za vyumba vya habari, lazima ibaki kuwa nyenzo ya kuisaidia na wala sio kuchukua nafasi ya uandishi wa habari, maadili na uamuzi wa kibinadamu. Hii hapa taarifa iliyoandaliwa na Wanjiku Wanjiru na kutoa sauti na Davis Mberia.
Redio haikutoa habari pekee, ilileta mshikamano kwa jamii. Ilikuwa teknolojia ya kwanza kufanya ulimwengu uonekane mdogo. Miongo kadhaa baadaye, umuhimu wake bado haulinganishwi. Redio bado ni chombo kinachopatikana kwa urahisi, cha karibu zaidi na cha haraka zaidi cha mawasiliano, kikiwafikia mamilioni ya watu.
The people in our societies are able to still get the raw information, the raw knowledge that we still give them on radio, and they get it the way it is, even as they are limited to internet, limited to power, and so on.
Mambo mengi yamebadilika kwa miaka, kutoka mfumo wa analojia hadi dijitali. Teknolojia imefanya kazi kwa rahisi na yenye ufanisi zaidi.
Back then ukifanya blunder kidogo tu you lose your job. But right now all you have to do is undo, because we have all just touch screens and everything.
Kadri watangazaji na vipindi vipya vinavyoendelea kujitokeza, watangazaji wa zama zile pia wanakumbukwa na kuenziwa, sauti zilizoacha urithi mkubwa unaoendelea kuhamasisha vizazi vipya.
Truthful, and obviously think on your feet.
The older general radio presenters actually paved the way for what we know today as radio, like Leonard Mambo Mbotela and the rest of the teams. The guy who used to do this show, Kwach Ed Kwach, may his soul rest in peace.
Wadau wanaonya kwamba ingawa teknolojia inaleta nafasi mpya, ni lazima ibaki kuwa chombo cha kusaidia na wala si kuchukua nafasi ya wanahabari au hata uwezo wa binadamu. Wanasema redio inaendelea kuwafikia zaidi ya watu milioni 30 katika maeneo ya mijini na ngazi za mashinani, na inabaki kuwa mojawapo ya vyanzo vinavyoaminika zaidi vya habari nchini.
We must therefore be clear. AI must assist journalists, not replace them. It must enhance editorial capacity, not erode it.
We commit to a future where radio remains vibrant, innovative, trusted, and fully integrated into Kenya's digital transformation while staying true to its public service mandate.
Despite being guided, a lot will still be left to your discretion.
Happy World Radio Day.
Tunapoadhimisha siku ya redio duniani, tunaikumbuka redio kama chombo chenye nguvu cha mawasiliano ambacho kitaendelea kubadilika na kusalia kuwa muhimu katika miaka ijayo.
Bila shaka kufikia hapo sina la ziada, ila pia mimi niwatakie siku njema ya wasikilizaji wa redio, ikiwa ni siku ya redio duniani. Nikuambie hivi kwenye utabiri wa hali ya hewa kwamba kesho kunatabiriwa kwamba kutakuwa na nyuzi joto, joto likiwa juu hivi kuanzia mwendo wa asubuhi, lakini baadaye mchana huenda kukashuhudiwa manyunyu ya mvua katika baadhi ya maeneo kote nchini. Na kuacha na utabiri wa hali ya hewa, kwa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, mwenzangu ishara ni Meresha Uwiti.